Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani katika suala la michezo siku ya leo kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na usajili wa wachezaji wapya ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Tunaona dirisha dogo hilo litaweza kukaa mpaka mwakani tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kuelekea katika usajili huu, klabu ya soka ya Yanga tunaona kupitia kwa kocha anaofahamika kwa jina si mwingine ni kocha Mtunisia Mohamed Nasir El Nabi. Kocha huyu ameweza kuahidi kwamba atakwenda kufanya usajili ambao utakuwa ni bora, kwa sababu ukiangalia kikosi cha timu ya soka Yanga kwa sasa kipo kamili, cha msingi tu anakwenda kufanya marekebisho kwa baadhi ya wachezaji ambao tumeweza kumshuhudia mchezaji kama Yacouba Songne alikuwa sehemu ya kikosi cha Yanga mara baada ya kuumia. Tunaona kwa upande mwingine kikosi hiko kwa sasa kimempata Sadio Ntibazonkiza. Kwa hiyo watakwenda kufanya usajili wa wachezaji ambao watakwenda kukava zile gap za wachezaji wengine ambao ni majeruhi. Kwa usajili wa sasa utakuwa ni usajili tishio sana ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. E bwana, kama unakubaliana nasi, unaamini kwamba klabu ya soka Yanga itatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara maarufu kwa ligi ya NBC, wewe mgonga like hapo kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka Yanga kabla ya kufanya usajili kuna baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kuachwa ili nafasi zao waweze kusajiliwa wachezaji wengine. Ifahamike mchezaji wa kwanza ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Ramadhani Kabwili. Huyu ni golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ameweza kuondoka na kuvunjiwa mkataba mara baada ya kuwa mtovu wa nidhamu. Ukiachana na Ramadhani Kabwili, mchezaji wa pili ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga ni Ditram Adrian Nchimbi, ambapo mchezaji huyu mkataba wake pamoja na klabu ya soka ya Yanga Sports Club uliweza kumalizika na tunaona kwa sasa amejiunga na klabu ya soka ya Geita Gold iliyopo katika mkoa wa Mwanza. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezaji wa tatu ambaye ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga ataondoka ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Adeyum Saleh. Huyu ni fullback upande ule wa kushoto. Tunaona anakosa namba kutokana kuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yasin Mustafa. Mchezaji mwingine ambaye anamkosesha namba mchezaji anaofahamika kwa jina la Adeyum Saleh, huyu si mwingine ni David Bryson. Kwa hiyo ukiachana na wachezaji hao, basi ifahamike mchezaji anaofahamika kwa jina la Adeyum Saleh Machupa ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Za ndani kabisa ambazo tunakuletea, hii ndiyo orodha ya wachezaji 6 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa kwa wachezaji wa kizao ambao wanawataka ni wachezaji watatu na wachezaji wa kigeni ambao Yanga Sports Club wanahitaji ni wachezaji watatu. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza mzao ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, huyu si mwingine ni Salumu Abubakari Sure Boy. Salumu Abubakari Sure Boy ni moja ya viungo mchezeshaji anatokea katika klabu ya soka ya Azam. Tunaona aliweza kusimamishwa kutokana na kuwa mtovu wa nidhamu, na mara baada ya kusimamishwa ifahamike klabu ya soka ya Yanga ikaweza kumpelekea mkataba, na sasa Salum Abubakari Sure Boy ni mchezaji wa Yanga Sports Club na ni swala la muda tu kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Mchezaji wa pili ambaye Yanga Sports Club wamemsajili ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Biashara United. Hapa tukienda kumuongelea The Wonder Kid Dennis Nkane. Dennis Nkane ni moja ya wawinga mshambuliaji ambaye ana kasi sana. Tunaona akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Biashara amefanya mambo makubwa sana kutokana na umashuhuri wake ambao anauonyesha akiwa uwanjani. Basi Dennis Nkane ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Ukiachana na Dennis Nkane, mchezaji mzao wa tatu ambao klabu ya soka Yanga wanamfuatilia kwa karibu na inavyosemekana kwamba tayari mazungumzo yanakwenda sawa sawia, ni golikipa kutokea katika klabu ya soka ya Ruvu Shooting. Hapa tukienda kumuongelea Mohamed Makaka, ambako mpaka sasa tunavyoongea Mohamed Makaka ameweza kuonyesha kiwango safi sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Yanga wanaamua kumsajili golikipa huyu ili aende kumpa changamoto golikipa namba 1 Djigui Diarra, na huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Ramazani Kabwili ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Hiyo ndio orodha ya wachezaji watatu wazao ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga na tayari kuna wengine wamesajiliwa. Ukiachana na orodha hiyo, basi turudi kwa orodha ya wachezaji watatu wa kigeni ambao wanahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Chico Ushindi. Chico Ushindi ni winga mshambuliaji ambapo huyu anahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga kwa sababu anakwenda kuchukua nafasi ya Yacouba Songne ambaye ana majeruhi katika mwili wake. Kwa hiyo Chico Ushindi ni winga kutokea TP Mazembe ambaye kwa sasa inavyosemekana kwamba amesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga akitokea TP Mazembe, na inavyosemekana kwamba amesajiliwa kwa mkopo na kwa upande mwingine ifahamike huyo ni Chico Ushindi ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiachana na Chico Ushindi, mchezaji mwingine wa kigeni ambao Yanga Sports Club wanahusishwa kumsajili ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Mchezaji huyu anatokea katika nchi ya Zambia, kwa sasa anacheza soka la kulipwa RS Berkane. Dili la mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka Yanga linakuja sambamba na lile la Mukoko Tonombe kwenda kujiunga na RS Berkane, kwa sababu kocha wa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane Florent Ibenge amevutiwa na Mukoko, na kwa sasa ukiangalia Mukoko hapati namba ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Na ifahamike Yanga na wenyewe pia wameweza kuulizia uwezekano wa kumsajili Chama hata kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu ukiangalia Chama wanaamini kwamba akikaa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ataweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo Chama naye katika dirisha dogo la usajili huenda tukamshuhudia akivaa jezi ya njano na kijani. Ukiachana na Chama, mchezaji mwingine ni Pascal Serge Wawa. Huyu ni beki wa kukata na shoka. Taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba klabu ya soka ya Simba imeachana na Pascal Wawa ama ina mpango wa kuachana naye kwa sababu ya umri. Ana umri wa miaka 37. Ukiangalia Simba Sports Club malengo yao ni kuwa na wachezaji wenye umri mdogo ambao wataweza kuendana na kocha Pablo na kuja kuitengeneza Simba ya baadaye. Lakini kwa Pascal Wawa ifahamike, inavyosemekana kwamba tayari jina lake lipo katika orodha ya wachezaji ambao wanaachwa, na tunashuhudia mchambuzi wa soka Miki Junior kutokea Misri, mchambuzi mkubwa tu, ameweza kuripoti swala hilo na kusema kwamba tayari klabu ya soka Yanga inaiwinda sahihi ya mchezaji huyu ambaye mkataba wake umemalizika na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa wanatumia safu ya mabeki wawili hapa, tukienda kumuongelea Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kwa mwingine Yanga wanahitaji kupata beki ambaye atakuwa na uwezo wa kupiga zile long ball kama Pascal Serge Wawa, wataweza kumchukua wamtumie katika kipindi cha msimu hiki kilichobakia. Kwa hiyo Pascal Wawa naye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga. Ukiachana na Pascal Wawa, mchezaji wa mwisho ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Makusu Mundele. Huyu ni top striker katika nchi ya Kongo. Tunaona kwamba mwingine alishawahi kucheza Ubelgiji katika klabu ya Standard Liège, bila kusahau mchezaji huyu alishawahi kucheza Afrika ya Kusini katika klabu ya Orlando Pirates, na ni mchezaji ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya DC Motema Pembe. Lakini kwa upande mwingine alishawahi kupita AS Vita na ni mchezaji ambaye ana kasi sana. Huyu ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anajua kushinda sana, na Yanga wamevutiwa naye ili aende kumpa changamoto mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Za ndani kabisa zinaeleza kwamba Heritier Makambo anahusishwa kujiunga na klabu ya AS Vita iliyopo nchini Kongo. Hii ni kutokana na kukosa namba katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Jean Makusu Mundele ambaye alionekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Mkapa anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne wa klabu ya soka Yanga ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo. Tukianzia mchezaji wa kigeni ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama, mchezaji mwingine wa kigeni Pascal Wawa, mchezaji wa tatu ni Jean Makusu Mundele, mchezaji wa tano ni Chico Ushindi, huku wazawa wakiwa ni Dennis Nkane, mwingine ni Salum Abubakar Shuaiwoi na Mohamed Hussein Makaka. Kwa hiyo nafikia orodha ya wachezaji saba wa ambao watasajiliwa Yanga katika dirisha dogo, huku wachezaji ambao watakwenda kuondoka ndio kama hivyo tuweza kuambia, kuna mchezaji tayari ashaondoka Ramadhan Kabwili, kuna Ditram Adrian Nchimbi, kuna Adium Saleh Machupa na Mukoko Tonombe na Makambo, pamoja hao watakwenda kuuzwa katika dirisha dogo. Bwana, hebu dosha maoni yako kutokana na listi. Je, kikosi cha Yanga kutokana na usajili utakwenda kufanya utakuwa usajili babu kubwa? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.